Njema, karibu sana hii leo tuweze kufahamu habari ambazo zimejiri kwenye magazeti ya leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tunazo taarifa nyingi sana. Mimi nitakusomea vichwa vya habari tu kwenye ukurasa wa mbele. Nianze kwenye gazeti la Daily News hii leo, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Tanzania ya fungua anga. Kwa kina undani wake upo kwenye gazeti hili. Hotuba ya JPM yawafurahisha viongozi wa dini, wanazuoni na wanasiasa. Walioyazungumza yamesheheni humu leo kwenye gazeti hili. Lakini Ndugai ambana Mbowe na mbunge Chadema aeleza madudu ya chama hicho. Kwa kina hii leo gazeti la Daily News limekufafanulia taarifa hiyo. Upande wa michezo, wadau wa michezo wapongeza hotuba ya JPM, lakini TAKUKURU yataka utulivu uchunguzi fedha za Rais Magufuli. Ipo pia ya kocha mpira wa kikapu wataka wachezaji wa nje na wataalam kuendelea kutumika. Ni gazeti la Daily News hii leo, undani wa taarifa hizo hakikisha unapata nakala yake. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa ambayo imepamba gazeti ni ile ya hotuba ya JPM ni ya matumaini. Hayo ni maoni ya viongozi wa dini na wasomi. Gazeti la HabariLeo kurasa wa mbele. Habari nyingine ni Lijualikali ambomoa Mbowe aanika ubadhirifu Chadema. Lakini pia milango yafunguliwa, ndege watalii kuingia nchini. Ipo pia ya Warundi kuchagua rais mpya kesho. Ni katika gazeti hili leo la HabariLeo kurasa wa mbele, vichwa vya habari hivyo. Upande wa michezo kubwa, vumbi ligi kuu Juni. Ipo pia ya Mganda kumbadili chama Simba na Bayern yarejea kwa kishindo. Ni gazeti la HabariLeo na sasa hata kutamatishia hivyo kusoma kwa ukurasa wa michezo katika gazeti hilo. Lakini pia kuna taarifa mbalimbali za burudani pamoja na makala mbalimbali ambazo zitaandikwa kwa kina. Hakikisha unapata nakala yako. Tupo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi ninakutakia siku njema.